Ngowi TV, informed economics and business perspective.
Hapa nilipo panaitwa Morning Site, katikati ya vilele vya milima ya Uluguru. Ni takriban kilomita 20 kutoka mjini mpaka hapa, kilomita 10 kwa usafiri wa pikipiki na kilomita 10 nyingine kwa kutumia miguu. Ardhi ya huku ina kiwango cha juu cha rutuba na wakazi katika milima hii wanajishughulisha zaidi na kilimo. Mwenyeji wangu huku ni Hasani Yakubu, mjasiriamali huyu. Amehuama mji na kuweka kambi katika milima hii, akijishughulisha zaidi na kilimo cha strwaberry. Huyu ndiye yule anayejulikana zaidi kama King of Strwaberry.
Mipaka ile iliweka mzungu mmoja hapa miaka ya nyuma sana, kwenye miaka ya 50 na aliweka ile mipaka kwamba kuonyesha kwamba kule sasa ni hifadhi ya msitu na ndio hifadhi ya mlima Uluguru ile ya kule, kwamba wananchi kule wasisogee. Kwa hiyo kule wananchi wanatakiwa paache kama palivyo. Ukikutwa kule unafanya shughuli ya kilimo ni kosa tayari hilo, unachukuliwa, unafunguliwa mashtaka. Lakini haya maeneo mnayoyaona ya wazi haya sasa ndio mipaka ambayo yule mzungu aliweza kutoa go ahead, wananchi waweze kushika mashamba wafanye shughuli zao za kilimo, lakini ni marufuku kujenga makazi ya kudumu ya kuishi kwa ajili ya kutunza mazingira kule. Kwa hiyo unapata kugundua kwenda huku chini, huku chini ndo kuna nyumba sasa za wananchi kama unavyoona. Kwa hiyo ukiangalia na lile jengo pale chini jeupe lile jengo linaitwa Morning Site. Pale ndo panaitwa Morning Site. Pale Morning Site pale palikuwa pana umeme miaka ya nyuma, kipindi hicho aliishi yule mzungu. Lakini baada ya yule mzungu kuondoka na lile jengo limebaki pale. Kwa hiyo kuna vijana ambao wanaishi kwa ajili ya kusimamia, kwa ajili ya kupokea wazungu na kuwapeleka huko juu kutalii.
Mwanzoni wakati napewa habari zake nilihisi labda kijana huyu atakuwa na matatizo ya akili, hasa pale nilipoambiwa amehama mji na kuweka kambi katika milima hii ya Uluguru bila kujali baridi kali linalopuliza kutoka katika vilele vya milima hii na wala bila kujali hatari anazoweza kukumbana nazo. Lakini baada ya kumtembelea nilibaini kwamba kijana huyu ni genius na mjasiriamali wa mfano kabisa. Ana ufahamu mkubwa wa maeneo haya, lakini pia anajua kila mmea wa asili uliopo katika milima hii ya Uluguru na faida zake.
Matunda haya ni mazuri sana kwenye mwili wetu sisi binadamu. Haya ni matunda pori. Hizi blackberry huwezi kupanda na huwezi kuzitunza ukasema unamwagilizia madawa. Humu huwezi kupuliza dawa hata kidogo. Humu unakula vitu natural moja kwa moja kama unavyoona. Kazi ya hizi tunda kwanza inaimarisha ubongo. Kwa watoto wetu wa shule hili ni nzuri zaidi. Inamfanya ubongo wake unachangamka. Pili, wagonjwa wa kisukari. Wagonjwa wa kisukari wanashauriwa sana watumie blackberry kutokana na utafiti uliofanyika. Inamfanya kwanza mgonjwa wa kisukari akitumia hizi blackberry kwa ajili ya kula mara kwa mara, na maana kwamba apate bakuli labda let's say package moja ambayo kama mimi ninayoiweka ya nusu kilo. Package ya nusu kilo ina maana mgonjwa wa kisukari anatakiwa apate kwa wiki apate bakuli tatu za blackberry. Itamfanya sukari kuwa level ile ile. Ile tatizo la kupanda panda sukari mara kwa mara juu halitokuwepo. Kingine, wale wenye mili mikubwa, mili mizito, mtu ana kilo 100, unamwangalia alivyo na kilo 100 tofauti. Hii inakata weight. Inakata weight sana kuliko maelezo. Mavitambi haya yanakata vibaya mno. Hizi ni ndo blackberry, kazi ya blackberry mwilini. Hatuvijui vitu vya asili kama hivi kwa sababu tushazoea vitu vya kizunguzungu. Lakini tunasahau hivi.
Hasani anathubutu kutumia fursa ya hali ya hewa na rutuba iliyopo katika ardhi ya milima hii kwa kuwekeza katika kilimo cha strwaberry ambacho leo hii kimemwondoa kwenye tatizo ambalo vijana wengi wanalalamika nalo zaidi, tatizo la ajira.
Shughuli zangu za kilimo nimezianza huu ni mwaka wa 4. Na shughuli zangu kubwa kubwa sana ambazo 100% zinaniingizia kipato kikubwa sana ni kilimo pamoja na ufugaji, ambao ufugaji ni wa samaki, lakini bado sijasimama rasmi huko, ila ndo nipo huko sababu bado sijapata matunda zaidi ya samaki.
Ila nimefuatilia, nimefanya tafiti matunda ya samaki, nimeona naweza kuthubutu na kufanya. Kwa hiyo nimeshaanza kuthubutu, lakini bado matunda sijapata. Lakini kwenye kilimo nimeanza kuonja matunda yake, kwamba sasa hivi ukiniambia kwamba nikupe ajira sasa hivi ukakae ofisini, uingie saa 1 utoke saa 11 nikulipe mshahara milioni 2 ndani ya mwisho wa mwezi, siwezi kuchukua hiyo ajira. Strawberry ni tunda adimu sana nchini Tanzania. Na ukiangalia hapa Tanzania peke yake, nchi yenye watu milioni 40, na ukikaa chini kuhesabu wakulima wa strawberry, sidhani hata kama 50 wanafika. Na katika 50 hao hakuna hata mmoja anayelima kimataifa. Katika 50 hao hakuna anayelima kwa kiwango cha kitaifa. Acha mataifa, kitaifa tu. Ninaposema kitaifa ni yule mzalishaji ambaye anapeleka kwenye makampuni kama ya Azam kwa ajili ya kutengeneza juisi, kwa kiwanda cha Mohammed Enterprises ambayo ni Mo, kumpelekea ile product aweze kuanzisha product ya juice ya strawberry. Hakuna. Kwa hiyo asilimia kubwa katika watu 50 hao ni kwamba ni wale wanaolima viploti vya eka moja moja, eka mbili mbili, ya ambao anajipatia riski yake ya kila siku. Na kingine, strawberry ni kilimo kimoja kirahisi sana brother. Strawberry ni kilimo ambacho kwanza kinakupa hela muda mfupi kama hujakijua. Alafu strawberry tupo wachache kama nilivyosema. Sijataka kwenye mazao mengine kwa sababu ni mazao yani tumezoea kuclaim kulima kitu kimoja. Huyu mahindi, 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 mahindi. Kiasi kwamba tukikutana sokoni tunalia. Mahindi yameshuka bei. Unaanza kulia nitaenda kuuza wapi? Unawaza kwenda kupeleka mahindi Kenya. Unaanza kupeleka mahindi Kenya. Serikali anafunga mpaka kwamba sitaki chakula kiende nje. Unaanza kulia mimi nitapeleka wapi mahindi? Kwa sababu mmejikuta umelima tani zaidi ya 100. Yule kalima 50, yule kalima 20. Sasa mnapeleka wapi? Kwa sababu mlikuta wote mnafanana kilimo chenu, mpunga na kadhalika, hivyo hivyo. Kwa nini usifanye tofauti na wenzio? Fanya tofauti na wenzio, alafu kiwavutie. Waje washtuke, waje washtuke. Wewe muda huo uko mbali. Wakati wanakufuata wewe uko mbali, wewe unaanza kitu kingine tena, kwa sababu huku tayari wameshavamia wengi. Faida ya kwanza ninayopata ni kwa ni faida ya afya yangu. Kwa sababu strawberry kwanza ina chanzo cha vitamini C. Ina chanzo cha vitamini C cha kwanza, B1, B2, B3 na vitamini E na vitamini K ndani ya mwili wa binadamu. Hizo ni faida cha kwanza. Faida ya pili ni kwenye kipato. Kiukweli strawberry kwenye shamba la heka moja la strawberry liko vizuri, Mwenyezi Mungu hawezi kukutupa. Una uwezo wa kuondoka na kilo 100 za strawberry kwenye heka moja ndani ya wiki hii moja. Kwa hiyo unapata kugundua kwamba ukirudi kwamba kilo ya strawberry sasa hivi kwa mjini Dar es Salaam, ukimuuzia mtu wa hali ya chini umemuuzia kilo shilingi 10,000 kilo ya strawberry. Lakini kilo ya strawberry ukipeleka kwenye supermarket au unaenda kumuuzia mzungu, kilo ya strawberry shilingi 20,000 kilo moja. Sasa tusiende kwenye kilo 20,000, tuende kwenye kilo ya shilingi 10,000 tu. Basi mama, tufanye chuma, umevuna kilo 100 katika shamba lako. Tufanye tu kwamba kilo 20 zote zimeharibika, au tufanye kilo 30 zimeharibika, una kilo 70 tu, ambao kilo moja ni shilingi 10,000. Changamoto ya kwanza ninayokutana nayo kwanza ni usafiri. Hiyo ni changamoto ya kwanza, ila ni cost kwenye usafirishaji, kwa sababu kutoka Morogoro mjini kuja mpaka shamba kuna kilomita 20, lakini kilomita 20 hiyo ni kilomita ya kupandisha mlima, sio ya tambalale, ni ya kupandisha mlima. Na ndani ya kilomita 20 hiyo kuna kilomita 10 ambao utaenda na pikipiki tu, zitakazobakia huko juu kote utakapopanda ni kupanda kwa miguu blaza. Sawa? Sasa ile ni changamoto kwamba usafiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu barabara hakuna ya kuja juu. Kwa na pikipiki pia haiwezi kufika. Kwa lazima utembee kwa miguu kwenda huko. Kwa hiyo na wakati wa kushusha mzigo vile vile lazima ulipe vijana wa kusaidia kushusha. Huwezi kutembea kilomita 10 kuteremka kufuata pikipiki zilipo, lazima ulipe vijana vile vile. Kwa hiyo ni hela ambayo unaitoa, unalipa vijana kwa ajili ya kukusaidia kubeba mzigo wako mpaka sehemu ya pikipiki. Sehemu ya pikipiki pia, kwa sababu unateremka, huwezi kuchukua pikipiki moja brother. Lazima uchukue pikipiki mbili. Pikipiki moja mzigo, pikipiki moja yako na mzigo kidogo kwa ajili ya kupeleka stendi. Kingine ni kwamba wadudu wanapenda sana strawberry.
Changamoto sana ya strawberry, wadudu wanapenda sana kula matunda haya, wanapenda sana, lakini labda uwe na bahati ulime, afu kingine ulime sehemu ambayo nyani, tumbili, kima kima hawapo, kidogo unaweza ukanufaika. Lakini kama utalima maeneo ambayo tumbili, nyani, ngedere, blaza unaweza ukawa unalia kila siku.
Mvumilivu hula mbivu, wahenga walisema hivyo. Kilimo cha strwaberry kimempa faida nyingi sana, na kati ya hizo ni kumiliki takriban hekari 40 za mashamba huko wilayani Handeni mkoani Tanga katika kijiji cha Kwedizinga. Nimesafiri mpaka huko na kushuhudia mafanikio hayo. Ye mwenyewe anasema lengo ni kuwekeza katika kilimo cha mchaichai.
Ukinigusa kwenye moyo hapa unakutana na strawberry jam, strawberry ice cream, strawberry sachet. Bado ukinigusa hapa hapa kwenye damu hii ina ndoto ya kumiliki uwakala mkubwa wa kuuza mafuta ya mchaichai, sio ndani ya Tanzania, nje ya nchi. Nitafikia sehemu nitakuja ku export mafuta, kwa hiyo nitakuwa na muuzaji wa mafuta ya mchaichai, kwa sababu soko la mafuta ya mchaichai ninalo, liko wazi kabisa, sio kwangu mimi tu, kwa Mtanzania yoyote ambaye atakuwa yuko tayari kulima mchaichai, anaamua kuweka hela yake kwenye mchaichai, asihofie kuhusu soko, anitafute tu.
Hasani anasema utajiri upo kwenye kilimo. Anatuhasa vijana tuache shortcut tukitegemea mafanikio ya haraka haraka. Tuondoke mijini, turudi vijijini na tuitumie ardhi yenye rutuba iliyopo nchini kuondokana na umasikini.
Waliokuwepo mijini wote, sio wote waliozaliwa mjini. Wengi wametoka vijijini, wengi wametoka mikoani, wameacha mashamba yao. Kule kwenye mashamba yao kuna fursa. Anaweza siwe shamba lake, likaa shamba la bibi yake, la babu yake, la kaka yake. Akimwomba kaka yake kipande alime, anafanikiwa kutoka kimaisha. Kuna wale ambao wanafanya kazi, apunguze sasa hivi, akate matumizi yale yasiyokuwa na ulazima yote ya cancel, ile pesa yake adundulize kwa ajili ya kuinvest. Asiogope kudunduliza, aachane na ile kitu, maisha yale ambayo hayawezi kuyamudu kila siku. Unajua kuna yale maisha ambayo huwezi kuyamudu kila siku, kwa sababu pesa inakuja unayamudu, alafu pesa kikato huyawezi. Ni sawa na mwanamke kufuga kucha ndefu kwa pesa ya kupewa. Siku yule aliyekuwa anampa pesa akiacha kumpa pesa na kucha pia anaenda kuzikata. Nini maana yake? Kwa hiyo watoke kule, wameki pesa, wachange change dogo dogo, waje shamba wanunue ardhi. Unaweza kununua ardhi na usilime kwa wakati huo, iweke tu, ni thamani inakaa hapo. Mashamba bado yapo mengi.
Leo hii Hasani Yakubu anaonyesha kwa vitendo kwamba ukithubutu na ukipambana inawezekana. Kama wewe unadhani kwamba utafanikiwa kwa kusubiri zari la mentari, basi endelea kusubiri, lakini lazima utambue kwamba nyakati hizi zimebadilika. Zama hizi bila kuthubutu, kupambana na kufanya kazi kwa bidii, hakika itakula kwako. Tujifunze kutoka kwa Hasani Yakubu, King of Strwaberry.